Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba polisi wametakiwa kuwaachilia waandishi waliokamatwa katika jiji la Mbeya. Jukwaa la Uhariri Habari nchini Tanzania limetoa wito kwa vyombo vya dola kuwaachilia mara moja na bila masharti waandishi wa habari waliokamatwa katika jiji la Mbeya. Kulingana na taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na jukwaa hilo, waandishi hao walikuwa wakisubiri kufanya mahojiano na viongozi wa Chadema waliokuwa wanaendelea na kikao cha ndani katika ofisi. Taarifa hiyo imeongezea kwamba waandishi hao wanaotoka katika miji ya Dar es Salaam kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mbalizi. Tunavisihi vyombo vya dola kuwaachilia mara moja waandishi hao bila masharti, kwa sababu kuwapo kwao katika eneo la tukio tunaamini kwamba walikuwa wanafanya kazi na sio sehemu ya siasa au chochote kilichokuwa kinaendelea, alisema katika taarifa hiyo iliyotiwa saini na mwenyekiti wa jukwaa hilo Bwana Deogratus Balile. Vile vile jukwaa hilo limelaani tukio hilo likisema kwamba linaharibu heshima kubwa ya Tanzania katika kulinda uhuru wa vyombo vya habari alivyoujenga Rais Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani. Na tunaambiwa kwamba wafanyakazi kwenye uwanja wa ndege wa Nairobi kuanza mgomo Agosti 19. Chama cha wafanyakazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, mojawapo ya viwanja vilivyo na shughuli nyingi zaidi katika bara la Afrika, kimeitisha mgomo siku ya Jumatatu kuanzia Agosti 19 dhidi ya mradi wa kupanua na kuboresha uwanja huo, kazi iliyokabidhiwa kampuni kutoka India. Wanasema kwamba tunapinga mkataba wa Adani ambao tunaamini kwamba hautafuata utaratibu wa kisheria. Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa usafiri wa ndege Mosi Ndiema amethibitisha kuwa wanachama wake takriban 10,000 watajiunga na mgomo huo. Kulingana na hati ambazo shirika la habari la AFP limepata kopi, kampuni ya Adani lazima iwekeze dola bilioni 1.85 karibu euro bilioni 1.7 kupanua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ili iweze kutumia uwanja huo kwa kipindi cha miaka 30. Kampuni ya India pia itajenga njia ya pili ya ndege na kuboresha kituo cha abiria kulingana na mamlaka ya usafiri wa anga ya Kenya. Tunashuku wazo hili la abiria kati ya sekta ya umma pamoja na sekta binafsi kuwa limechoshwa na nia ya kifisadi, amesema kwamba Mosi Ndiema, na kuongeza kwamba watu wanataka kusambaratisha KAA, kwa kifupi wanataka kukichukua kiwanja hichi na kukibinafsisha bila kufuata utaratibu. Serikali ya Kenya inayokabiliwa na deni kubwa la umma inatetea mpango wa ukarabati wa moja ya vituo vya uwanja wa ndege wenye shughuli nyingi zaidi katika bara la Afrika, lakini mara kwa mara hukumbwa na kukatika kwa umeme na tatizo la uvujaji. Mwezi uliopita shirika hilo lilihakikisha kwamba makubaliano hayo yatazingatia mapito ya kiufundi, kifedha pamoja na kisheria pamoja na taratibu zinazohitajika bila kutoa ratiba. Kulingana na shirika hilo, wanasema abiria takribani milioni 8.8 na tani 380,000 za mizigo zilipita katika uwanja huo katika mwaka wa kifedha wa mwaka wa 2022/23. Mwaka jana kampuni ya Adani ambayo ipo katika sekta nyingi kama vile uzalishaji wa umeme, madini ya makaa ya mawe, saruji, vyombo vya habari pamoja na chakula, iliona thamani yake ikishuka sana kwenye soko la hisa baada ya kampuni ya uwekezaji ya Marekani kushutumu kampuni hiyo kwa udanganyifu wa hisa pamoja na udanganyifu wa uhasibu kwa miongo kadhaa. Gautam Adani, mwanzilishi wa kampuni hiyo ya kifamilia na mtu wa 12 tajiri zaidi duniani kulingana na Bloomberg, alitaja kwamba shutuma za Hindenburg kuwa ni jaribio la kusudi kabisa la kuharibu sura yake kwa manufaa ya muuzaji wa muda mfupi. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani watu 16 hawajulikani walipo baada ya ajali ya boti nchini Nigeria. Watu 16 wanaaminika kufariki kaskazini mwa Nigeria kufuatia kupinduka kwa boti yao iliyojaa mizigo, idara ya huduma ya dharura imetangaza siku ya jana. Wakulima kutoka katika kijiji cha Dumdaye katika jimbo la Sokoto walikuwa wakienda kwenye mashamba yao ya mpunga kwa mtumbwi siku ya Jumapili asubuhi wakati boti yao ilipopinduka. Shirika la misaada ya kitaifa NEMA limesema siku ya jana Jumatatu, likiongeza kwamba abiria takriban 36 waliokuwa katika boti hiyo wametoweka.
Watu 19 walinusurika kwenye mkasa huu, mwili mmoja uliopolewa mtoni na watu 16 wanaume pamoja na wanawake na watoto bado hawajulikani walipo. Takriban siku moja imepita tangu ajali ya boti itokee na inasadikiwa kuwa watu wote ambao bado hawajapatikana wamefariki. Kwa mujibu wa Nagris Kalamba, mshauri wa maafa na gavana wa jimbo la Sokoto, anasema ajali hiyo ilisababishwa na kujaa kupita kiasi kwa boti hiyo iliyotarajiwa kubeba abiria 15 na kupakiwa juu ya uwezo wake. Ajali za boti hutokea mara kwa mara kwenye njia ya maji zisizodhibitiwa za Nigeria kutokana na msongamano wa watu pamoja na ukosefu wa matengenezo, hasa wakati wa msimu wa mvua wa kila mwaka, wakati mito pamoja na maziwa hujaa maji. Siku ya Alhamisi, wakulima 15 walikufa maji wakati boti yao ilipopinduka katika mto wa Galonda katika jimbo la kaskazini mwa jangwa walipokuwa wakielekea shambani mwao, polisi walisema. Na tunaambiwa kwamba kesi ya kanisa la kufunga hadi kufa la Paul Mackenzie amekana mashtaka ya mauaji. Kiongozi wa kanisa la kufunga hadi kufa nchini Kenya, Paul Mackenzie amekana mashtaka ya mauaji ya kutokukusudia kufuatia vifo vya waumini zaidi ya 400 katika mkasa unaohusiana na ibada katika pwani ya Kenya. Mackenzie pamoja na washukiwa wengine 94 walifikishwa mahakamani katika mji wa Mombasa leo hii Jumatatu na kukanusha mashtaka hayo. Kasisi huyo na washtakiwa wenzake wanakabiliwa na mashtaka mengi ya kuua bila kukusudia katika mauaji ambayo yamepatiwa jina la mauaji ya Shakahola. Mackenzie ambaye alikamatwa Aprili iliyopita baada ya miili kugunduliwa katika msitu wa Shakahola anatuhumiwa kuwahimiza wafuasi wake wafe njaa ili kumlaki Bwana Yesu, habari iliyozua mshtuko mkubwa nchini Kenya na kote duniani. Mwendesha mashtaka Alexander Yami amesema kuwa kesi hiyo ni ya kipekee nchini Kenya na washukiwa watashtakiwa chini ya sheria inayohusiana na makubaliano ya kujitoa uhai. Pia wanasema takribani mashahidi 420 wameandaliwa katika upande wa mashtaka huku kesi hiyo ikipangwa kuendelea kwa siku 4 hadi mpaka siku ya Alhamisi. Mwezi Machi mwaka huu, mamlaka ilianza kutoa miili ya baadhi ya waathiriwa, anakuambia wa ndugu zao, baada ya miezi kadhaa ya kazi kubwa ya kuwatambua na kutumia chembe chembe za DNA. Hadi sasa ni miili 34 tu imerejeshwa. Mackenzie alikuwa ameanzisha kanisa lake la Good News International Church mwaka wa 2003, lakini akasema kwamba alifunga mwaka wa 2019 na kuhamia Shakahola kujiandaa na kile alichotabiri kuwa ni mwisho wa dunia wa Agosti mwaka jana.